Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 pengine linaweza likafikiwa kwa haraka na ufanisi zaidi kama kundi hili kubwa la waongoza watalii katika ardhi ya Tanzania litacheza na kusimama katika nafasi yake. Na huu ni mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha waongoza watalii nchini Tanzania, TTGA.
Sisi waongoza watalii ni mabalozi kwa kutoa huduma mbalimbali kwa wageni wanaotembelea nchi yetu, hususan katika utalii, katika hifadhi zetu za taifa na vivutio mbalimbali kwenye nchi yetu.
Pamoja na umuhimu wao katika kuchagiza ubora wa sekta ya utalii, lakini wamekuwa na yao katika mkutano huu mkuu, zikiwemo changamoto ambazo zinawakabili katika shughuli zao au majukumu yao ya kila siku.
Miundombinu haitoshi, hasa hifadhi ya Serengeti na square kilomita 14,763 ni sawa na nchi, ndio maana tunaita endless play. Ni kubwa mno. Kuna sehemu nyingi za kufungua barabara za game drive ili kuondoa msongamano eneo la Seronera ambalo ni eneo maarufu, hiyo ni Central of Serengeti.
Kukosa huduma ya afya ni hatari sana mheshimiwa, na mazingira yetu ya kazi ni magumu: vumbi, wanyama wakali, wadudu waambukizao magonjwa mbalimbali na kadhalika. Hivyo mheshimiwa, tulikuwa tunakuomba mama yetu kwamba swala la bima uliangalie kwa jicho la tatu.
Unyeti na umuhimu wa kundi hili katika mkutano wao mkuu wa mwaka unamvuta hapa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki, naye akazungumza kidogo, lakini hakusahau kuwakumbusha jukumu na nafasi yao katika kukuza na kuboresha utalii wa Tanzania.
Kwa taarifa nilizonazo kupitia NHIF hawajawafutia bima, ila kiwango kimeongezeka kutoka shilingi 100,000 kupitia utaratibu mpya kwenda shilingi 192,000. Lakini la mwisho ambao ningependa kukumbusha ni swala zima la kuendeleza tamaduni zetu na mila zetu. Nyinyi ndio wa kuzieleza kama waongoza utalii kupitia wageni wetu mbalimbali wanaotufikia.
Hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always in time. Ciao.